Vipi lakini hali yako sasa hivi? Basi utapona ndugu yangu.
Nilichokitegemea sicho.
Sasa maneno gani unaongea?
Na imani ningekuwa kijijini, ningekuwa na nguvu zangu shupavu.
Amna, usiongee hivyo. Mbona sisi wote tumetoka kijijini tumekuja kukutafuta.
Mimi naona hali yangu afadhali ya jana kuliko leo. Naona nateketea tu ndugu yangu, naona hata sielewi.
Sasa hiyo maana yake nini?
Yaani mimi najua bora ningebaki kijijini, ningekuwa nafanya maisha. Nimekuja huku mjini nikajua nitafanya maisha yangu yaendelee, kumbe ndo nakuja kutafuta matatizo.
Unavyokuwa unaongea hivyo unazidi kukosea mdogo wangu. Maana sisi wote tumetoka kijijini tumekuja kutafuta maisha na wala hatukuumwa. Wewe kuumwa kwako ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu. Sawa?
Nilichokitegemea sicho ndugu yangu.
Najua ulichokitegemea sicho ndio. Kwa hiyo ndugu yangu unataka usiumwe, ndugu yangu umejiuma. Basi sikiliza, usiongee. Unaona unavyozidi kuongea ndio unazidi kuumia.
Nahisi majonzi, nahisi simanzi ndugu yangu.
Sasa simanzi vipi? Simanzi vipi?
Nimewaacha kijijini, nikawaambia nakuja kutafuta maisha.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Vitu kama hivi huwa vinatokea. Na pia kwa sababu wewe hauko peke yako, niko mimi, niko na ndugu yako mwingine. Sisi wote tuko pamoja na wewe. Basi basi basi. Basi usilie. Unajua unapokuwa uko katika hali hiyo hapo ndio unazidi kuumia, unazidi kufanya kifua kinakuwa ndio kama hivyo unakohoa. Kwa hiyo mimi nakusihi tu, kikubwa wewe na sisi tushirikiane, yani unywe dawa kwa wakati, ule chakula, unywe maji, matunda, na vizuri eh? Hivyo vitu vyote ukivifuatilia vizuri, natumai ndani ya muda mfupi tu utarecover, utakuwa sawa na utaendelea na majukumu yako. Kwa hiyo ni usijali, kila kitu ndugu yangu kitakuwa sawa sawa. Kwa sababu uwezo ukakaa ukasema kwamba sijui umetoka kijijini umekuja huku ndo unaumwa, na aliyakuwa sisi wenyewe pia tulitoka kijijini na tumekuja kutafuta na wala hatukuumwa. Hii swala la kuumwa ni swala tu la mipango tu ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? Waislamu wanakuambia kuumwa ni faradhi, ni sunna yani, sawa. Kwa hiyo usijali, utapona. Na kitu ambacho mimi unachoniudhi mimi tu ndugu yangu, kitendo cha kusema wewe utakufa, hicho kitu sio kizuri, kwa sababu tunaweza tukafa sisi ambao tunakuuguza wewe, alafu wewe ukabaki, si tukafa.
Hodi.
Sawa. Kwa hiyo kipengele cha kusema kwamba utakufa achana nacho, ndugu yako ameshafika. Karibu karibu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ndugu yangu, utapona. Hakuna maarifa.
Vipi kaka?
Fresh vipi?
Ah, safi.
Harakati
Da, Mungu anabariki.
tupo bwana.
Sijajua mgonjwa wetu anavyoendelea.
Mgonjwa wetu bwana ndo kama hivyo. Kama hivi, yani hali yake inakuwa kama homa za vipindi. Unajua? Yani trip shamba kigilini. Yani ndo kama hivi yani. Ila ndo hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndo kama hivi tena umeenda umerudi umerudi.
Utapona, usiwaze ndugu yetu, utapona.
Sana sana sana.
Ah, lakini vipi dawa si anatumia vizuri?
Dawa bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Dawa anatumia kama asubuhi ameshakunywa. Asubuhi ameshakunywa. Kwa hiyo hapa tena kuna yule jirani yetu kule nyuma, kuna dawa fulani maana anasema mgonjwa mtu ana ndugu yake naye aliumwa hivi hivi. Kwa hiyo kuna dawa fulani aliniletea tishamba ile pale, ndio nimeshaichemsha, nasubiri tuipoe ili mradi nipate naye kumpatia, labda ndugu yetu anaweza akapata kidogo afadhali.
Kaka, unaona upo sahihi kweli?
Una maana gani?
Huyu tulimpeleka hospitali na tukagundua kwamba chanzo au ugonjwa unamsumbua ni nini. Leo unaniambia unampa mitishamba anatumia, hivi kweli?
Kwa hiyo mimi ninachokifanya sina akili. Kwa kila ninachokifanya mimi za mwamwa, mimi taila. Kwa hiyo mimi ina maana kwamba unaongea kama yaani unafanya unashindikiza. Kwa hiyo mimi namuua huyu.
Ndio unamuua.
Hmm?
Unamuua. Wewe unajiona upo sahihi? Tumepewa maelekezo hospitali na ugonjwa tumeujulia hospitali.
Leo unakuja kuniambia eti oh, mitishamba.
Toka. Toka kwangu.
Sawa, mimi naondoka, ila utakuja kunikumbuka. Mitishamba.
Sawa, umekuwa bwana sasa hivi. Umekuwa. Haina shida. Basi basi. Basi. Nini sasa? Hmm? Mbavu zinabana. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja ambacho hatukifahamu. Serikali na ndio maana imeweka hospitali, imeweka waganga wakuu kwa ajili ya kupima na kutoa tiba. Sisi tunapenda sana kuthamini vitu vingine na kufanya ni tuwajuaji zaidi kuliko wale wanaojua zaidi. Natoa rai yangu, unapoenda hospitali ukiambiwa mgonjwa wako anahitajika kupewa Panadol, basi wewe mpe mgonjwa wako Panadol. Ukiambiwa mgonjwa wako anahitajika kupewa nini, dawa za malaria, basi mpe dawa za malaria. Lakini usije ukachanganya, ukapewa dawa malaria wewe ukaenda kuchanganya na mitishamba. Ndugu zangu, tuheshimu taaluma zilizowekwa na mamlaka husika. Kinga ni bora kuliko tiba. Asanteni.